Discourage wanaambiwa ni scam.
Ukifikiria na uamini ni scam, itakuwa scam kwako. Ukifikiria ni kitu yenye inaweza change life yako, ita change life yako. Tukishikana, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa imagine kama venye saa hii tulikuwa tumepaka GLE ngapi hapa? Si hiyo picha ni kali, lakini ingekuwa GLE moja. Niko chonjo.
Tumeona umekaa kwanza hapa Alfakir celebrate a brother. So what would you want to tell kwanza Tumbili?
Tumbili ni best yangu sana, huo ni kama brother yangu. Happy birthday to him na miaka mingi.
Tumeona uko na mnyama kali kwanza, like congratulations. Ni some of us ni our dream cars. So how did you manage at a young age? I'm sure you're not that old kuwa this successful. Like
Nilimanage through kutafuta watu wenye wamefika hapo, na hivyo ndivyo nilisaidika.
Na unasaidia watu wengine. Wacha kuuza like inaitangwaje?
Sera ama nini?
Wacha kuuza bolts and stuff, but do you help guys wenye maybe wako down, hawana do wanaweza buy bots ama wanaweza come classes? Do you support them, and what does it take for you to support them? Like, do they need to show wako interested ama what does it take?
Kitu yenye inakuanga ni lazima uoneshane willing, na willing ndio hiyo God amekupea the picture, you want to become successful. Mungu anakuonyesha ukuwe successful. Then ukiona hiyo, are you willing to take hiyo step ndio ufike hapo? So as long as uko willing, kuna alphabloomhub.com. Hiyo alphabloomhub.com ukiingia hapo kuna robots depending na ile capital yenye uko nayo. From $100 you can get a robot. Then you can be taught on how to trade using those robots and also analysis tool. Yes.
Okay, King David, kuna vijana ambao wanataka wawe kama wewe. So ni capital ya pesa ngapi unafaa uwe, yeah, ndio uanze forex?
Minimum capital.
Capital unaweza anza na any, lakini ina depend unataka kuanza kibandaski ama unataka kufungua biashara itakupeleka mbele. So kibanda obvious utaanzia na capital kidogo, lakini kama unataka kitu yenye ita change life yako lazima uanzie, lazima urisk. Risk takers are money makers. No risk, no GLE.
No gain.
Kitu ndio hiyo.
Wanasemaga high risk high return.
Yes.
And also pia wase wanasema forex is a scam. 'Cause ukiangalia online kuna so many people, hata mimi kuna video maybe nimepost ya forex trader na wase wanasema forex is a scam. So what do you tell us, especially wana discourage watu wengi wenye wako na hiyo moyo wa kutaka kuwa forex trader, but wana discourage, wanaambiwa ni scam.
Ukifikiria na uamini ni scam, itakuwa scam kwako. Ukifikiria ni kitu yenye inaweza change life yako, ita change life yako. Hii ndivyo life inakuanga. Uliamini wewe ukishika hii kamera yenye umeshika saa hii utaomoka, si ndio? Saa hii si ndio inakulipa? Kuna mtu mwingine alijaribu akaona hii kitu haileti na akaachana na hivyo ndivyo tu iko. So mwenye aliachana nayo ataenda kudiscourage watu wengine kuihusu. Wewe uta encourage mtu because unaifanya na unaona ikileta results. That is it.
Okay, lastly, kwanza una inspire so many people out there, so at least acha nikupatie your flowers. So repeat the site yenye umesema yenye wase wanaweza pata bots zako ama robots.
Unaingia kwa Alpha Bloom Hub, Alpha Bloom L, alphabloomhub.com. Alafu ukiingia hapo utapata analysis tool, utapata forex robots, utapata risk manager ya kukufunza how to risk manage, ama pia unaweza ni DM ni kuingiza kwa classes uweze kufunzwa how to use them. Yes, na utaweza kutrade na uweze kutengeneza pesa.
Sawa sawa.
Tuko na swali hapa tukimaliza.
Yes.
King David, tunaona siku hizi by the way utembei na wale wife. So kunaweza kuwa kuna break up ama nini?
My wife natembeanga naye kila siku. Lakini unajua yeye ako na gari yake, mimi niko na yangu, na pia kuna zingine akitaka kuenda nayo anaenda nayo. Yeah. So hapo wenye wanagoja break up watakufa wakigoja.
So familia iko sawa.
Iko haya wewe hapo hapa hakuna mambo ya break up.
Okay, thank you.
Yeah.
Yeah, King David, mambo vipi?
Fiti sana.
Kabisa kabisa. So by the way tumeweza kucheki pale kwa mtandao, tunaona wewe umekuwa ukitrain watu wengi sana pale kwa FX.
Yeah.
Tukiwataja tuko na kina Nebs pale, tuko na wasee mob sana pale hivyo. So unaweza tueleza tu tuchapie tu kidogo.
Unajua kitu moja, God akikubless, ubless watu watano, anafanyanga nini? Anakuongezeanga ndio uweze kubless 10 people.
Ukibless hao 10, atakubless uweze kubless 50 people. That is how it goes. Na ndio maana watu wanashangaanga, mbona huyu msee tunaona tu ni kusonga, ni kusonga, ni kusonga. It's because when you help one person, umeweka deni kwa Mungu, Mungu atakuja akubariki zaidi. So that is what life is. Ukitaka vizuri, hata wewe ukijua siri, si ati ufiche. Kuna watu wenye manze wanapitia ile mashida, changamoto zenye ulikuwa unapitia. So hao watu wenye wanapitia hizo changamoto, ebu wapee siri venye pia wao wanaweza toka kwa hiyo changamoto. Na ukiwapea siri, Mungu pia atakubariki akupea siri zingine ndio uweze kusaidia wengine. Juu watu wengine wanakuanga kama Kaini. Ati unaona mimi huyu amesaidika au furahii. What if asaidike zaidi, umpee hiyo siri, alafu yeye ajue siri zingine mingi, akuje akupee na mbuild pamoja, tushikane pamoja. Na ndio maana United States inaitangwa United. Yeah, they are united, na ndio maana wataishi kukua pale juu. Lakini sisi wa Afrika wenye tunatakanga ati wewe ukijua siri wewe jifiche, wewe ukijua siri wewe jifiche. Let me tell you, hatutaenda mbali. Tukishikana, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa imagine kama venye saa hii tulikuwa tumepark GL ngapi hapa? Si hiyo picha ni kali, lakini ingekuwa GL moja kama saa hii yenye venye wametoka wakaenda, saa hii imebaki moja. Saa hii si kali sana, si ndio? Lakini zikikuwa mingi ni kali sana. So wacha nikusaidie nyinyi wote bana. Tupark magari hapa, unafikiria hiyo picha itakuwa aje? Tukipark ma private jet hapa sisi watu wote. Yeah? Sitakuwa kali kali. Hiyo ndio sasa tunataka. Maua, tutengeneze maua. Yeah.
Aingia kuje. Ni aje bro? Ah, ulifika saa ngapi?
Saa 8.
Man, saa 8. Ukaachana na speed. Ni aje bro? Eh.
Chief amepita.
Kuna watu wamehata njia hizo magari nne.
Nani anaendesha hiyo gari ya nani? Ile tumbili.
Ah, iza. Ule nani? Oh.
Na jamaa unauliza na tuko.
Birthday boy.